Lakini nimeona katoa wimbo, sijapenda hicho kitu. Uwe ni mdogo Dulla, bado mdogo, kuna mengi hauyajui. Mwache kaka yako akufundishe dunia, mwache kaka yako akufundishe dunia. Kaa na Manara, muulize nini akuelekeze, muishi kifamilia, msigombane kwa sababu ya mwanamke. Sasa kabla hujamsema mwenzio, jiangalie wewe, jiangalie wewe. Zaylissa tayari ni mchumba wa mtu, tuheshimu, ni mchumba wa mtu tayari, ushaelewa? Tuweke ile mipaka na heshima kwamba huyu mtu yupo kwenye mahusiano yake, tuheshimu hilo. Sawa, ulikuwa naye, lakini labda wewe huenda alikuwa chaguo lake.
Ah, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTVTanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Ndio maana kwanza nimpongeze Dulla Makabila. Dulla Makabila walivyoachana na Zaylissa alikaa kimya, nilimsifu sana. Lakini nimeona katoa wimbo, sijapenda hicho kitu. Ya kutoa wimbo mimi sijapenda kwa sababu alivyokaa kimya ilikuwa ni sahihi kwake, kwa sababu unapoachana na mtu msiachane kwa ugomvi. Muache aendeleze mahusiano yake, muombee dua. Huwezi jua Mungu alikuepusha nini. Labda sio level yako yule mtu ambaye unaye. Ushaelewa? Yuko na ndugu yetu Haji Manara, mpe heshima tu. Unajua mtu hata kama haumheshimu, heshimu pesa zake basi.
Wewe ungeweza kukaa kimya?
Mimi na Flora tuliachana. Siongei vitu kuchukua kwa mtu, nachukua mimi. Ushasikia mimi namtukana Flora?
Sema uchungu uone usikie kwa mwenzio.
Ndio narudia, mimi si nimepitia. Yaani kwamba si kwamba nasimulia kitu ambacho sijapitia, nimepitia. Ushakuona mimi namtukana Flora? Na mheshimu na nitaendelea kumheshimu maisha yake yote. Hata sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake, akinialika eti njoo nitaenda. Sikuzaliwa naye. Tulikutana akaniheshimu, nikamheshimu, tukatengeneza mahusiano, tukatengeneza watoto na mheshimu kanzalia watoto. Tumeachana, tusalimiane. Mungu ndo alisema mwisho wenu ni kesho. Ilifika. Sasa mdogo wangu Dulla angetulia, labda haikuwa riziki yake. Ni kama mimi, haikuwa, mimi yule ni mke wa ndoa kabisa, lakini pia haikuwa riziki yangu. Na yeye pia basi haikuwa riziki yake. Amuache Zai wa watu aendelee na maisha yake. Mambo ya mafumbo, nyimbo nyimbo na nini si salama na si sahihi pia, kwa sababu hata kama unamdharau Haji, hata kama unamdharau Zaylissa, wape tu heshima. Watu wanahisi kama umeumia sana, yani kama vile hicho kidonda hakiwezi kutibika, yani huwezi kukitibu. Kimya ni jibu. Mahusiano yanahitaji usiri wa kukaa kimya. Mimi leo nipo shavu dodo, sifikirii, namwombea Flora maisha mazuri, namwombea maisha mema. Hata kama ataniombea mimi mabaya, mimi siwezi kukubali hata nimsikie mtu anamsema Flora vibaya, sitajisikia poa, kwa sababu ni mtu ambaye tuliheshimiana naye, tuliishi, tulitengeneza na tuliishi pamoja. Usiniletee umbea kuhusu Flora, lakini mwanamke ni rahisi sana kupewa umbea akauchukua. Lakini mimi hakuna mtu alikuwa anakuja kusogea kwangu kuniambia umbea kuhusu Flora, na Flora analijua hilo. Kwa hiyo tuheshimu mahusiano ya watu na tuyape nafasi pia. Dulla mdogo wangu, kausha wimbo sawa, umetoa wimbo wako ni mzuri, lakini inaonekana kama bado una uchungu. Achana na uchungu, weka pembeni. Yaani wewe fanya kazi, unafanya vizuri, magoma yako makali, unapata riski, ni jambo la kumshukuru Mungu, unapata hela ya kula, unapata hela ya maisha yako na mwendelezo wako. Mshukuru Mungu Dulla. Mambo ya kumwimbia mwanamke hadi wimbo si vyema, kwa sababu yule tayari ni mtarajiwa wa mke wa mtu. Ya nini? Yaani sasa mimi leo nitoe wimbo kuhusiana na Uwoya. Hata mimi niliumia kuhusu Uwoya, sio kwamba sikuumia, niliumia. Lakini siwezi leo nikakaa studio eti niandike Uwoya uliniumiza sana. Hapana, hapana. Haileti picha nzuri. Mimi namheshimu Uwoya na naheshimu maisha yake pia. Namheshimu mtoto wa Uwoya na namheshimu sana Krish. Ni maisha yao. Namheshimu mama Uwoya, namheshimu baba Uwoya, na waheshimu mpaka naheshimu mpaka familia. Siwezi kufikia mpaka nikavuka mipaka ya kwenda Kumtukana Uwoya ama kutukana familia yake ama kutunga wimbo nianze kuzungumza madhaifu Uwoya alifanya hivi na hivi na hivi. Hapana, hapana, hapana. Kuteleza kupo, unamuomba Mungu bana, niteleza nisamehewe, unasamehewa, wimbo unaishi. Manara ana watoto wangapi?
Sifahamu.
Yeye ana watoto wangapi?
Sifahamu.
Sasa kabla hujamsema mwenzio, jiangalie wewe Alafu jiulize Manara ana umri gani na wewe una umri gani?
Ya boliti.
Unaweza kufika umri wa Manara usiwe hata unafanya kitu chochote. Mwenzio bado nguvu ipo. Ndio maana amechukua mtoto mbichi. Unaweza kufika age ya Manara usifanye kitu chochote. Usimwombee mtu mabaya. Alafu pili ni kwamba Manara ana watoto wengi. Ana watoto wazuri sana kabisa. Mimi nampongeza. Sasa ukija kuleta kauli tata watu watakushangaa wewe. Aya, mimi nikuulize, madhaifu ya hilo neno alilotumia yeye, yeye aliyajuaje?
Unadhani kwa nini watu wakiachana ni lazima wasemane kwa mabaya, yanafichuliwa mambo ambayo yalikuwa hayajulikani? Hii imekaaje hii kusemana semana hivi, mmeshaachana basi mnaamua kulipuana tu mabomu tu, huyu analipua huko analipua huko.
Lazima mmoja aanze.
Kwa hiyo kwa Manara na Zaylissa alianza ni
Lazima mmoja aanze. Zaylissa alitoka aka move on akafungua maisha yake mapya. Mimi kama ndo ningekuwa Dulla nisingezungumza kitu chochote.
Ungenyamaza tu yani kimya kimya hiyo.
Ningekaa kimya, angejifunza kwa sisi kaka zake. Kwani wewe mara ngapi umenifanyia interview kuhusu Flora kazungumza H baba hatoi ada za watoto, anaandikaga hata yeye mwenyewe saa zingine akipata hasira zake anaandika. Anaandika kwa sababu anaamini wale watu waliyemshauri vile walimshauri vibaya. Sasa ili awaridhishe, awaonyeshe kwamba mimi kuna vitu sitimizi. Ushaelewa? Lakini mimi na play part yangu kama baba. Wale ni watoto wangu. Na play part yangu. Kwa nikionaga mtu anasema vile nacheka kwa sababu hatujui mimi na Flora tunaishije. Hujui mambo ya familia ya ndani watu wanaishije. Usikimbilie kusema ulei watoto wako utume. Sasa kama silei watoto wangu, mimi silei watoto wangu. Bibi yao si yuko Mwanza? Si ana nyumba, ana mji. Si watoto wangepelekwa kule? Mbona wapo wanakaa nao? Napenda watoto walelewe na mama kwa sababu wamemzoea mama yao. Mimi nita play part yangu kama mwanaume. Siwezi kuacha kulipa ada, siwezi kuacha kumsupport Flora, siwezi. Hata kama tuko pamoja. Kuona Dulla angeamua angekaa tu kimya.
Dulla Makabila kwa mtazamo wake anaona kwamba ujumbe umefika na ngoma iko namba 1 on trending. Maana sasa ujumbe umefika rasmi kabisa.
Sawa, kwenda trending sio wimbo kuwa bora. Leo niwaambie tu, kusimama trending namba 1 sio wimbo kuwa bora. Na wala sio wewe kuonekana ndo msanii bora. Unaweza kutrend na kitu cha ajabu kabisa. Unaweza kutrend na boxer tu. Kwa hakuna kitu kizuri kama kujua unachokifanya ni nini. Kutrend wala sio tatizo. Unaweza kutrend leo afu kesho ukashuka na heshima yako ikashuka. Ushaelewa?
Huyu mwamba huenda heshima yake ikashuka hapa.
Issue tu ni kwamba asionyeshe watu kuumia, asimame kama mwanaume, Mungu atamsaidia. Sababu Dulla ana uwezo wa kuimba vizuri, anatunga vizuri, anafanya muziki vizuri. Zaylissa tayari ni mchumba wa mtu. Tuheshimu, ni mchumba wa mtu tayari. Ushaelewa? Tuweke ile mipaka na heshima kwamba huyu mtu yupo kwenye mahusiano yake, tuheshimu hilo. Sawa, ulikuwa naye, lakini labda wewe huenda alikuwa chaguo lake. Unajua sasa hivi kuna wasichana wengi anaweza kumpenda mtu tu kwa sababu akatrend. Ndio maana mimi sina mwanamke wa mjini. Hujafuatilia hilo? Sina mwanamke wa mjini.
Hauna mwanamke star hapa town hapa.
Sina mwanamke wa mjini na sina mwanamke wa kutrendi na wala sina muda. Sababu nishakuwa. Nimekuwa kiakili. Nishajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Familia yangu mimi nakaa mbali na mimi. Yaani ni kwamba nimeitengea uzio wa heshima kwa familia yangu.
Kwa hiyo shemeji yetu ni wa wapi? Kijijini Mwanza huko au wapi?
Hapana. Mimi sasa hivi shemeji yenu anatokea Mombasa.
Mombasa.
Mi nipo Kenya sasa hivi. Inshallah muda si mrefu tutawaonyesha tu mazingira na nini na nini na hatua na nini. Ni jambo la kushukuru Mungu.
Unadhani Haji Manara ameshaona wimbo huu? Yaani Manara ameshauona huu wimbo wa Dulla Makabila?
Wimbo sidhani kama ameshauona, ila uweza kukuta pia alishausikiliza, lakini kusikiliza, Dulla si mdogo wake, Haji ni kaka yetu, Dulla ni mdogo wake. Sasa wewe kama kuachana na mtu si ugomvi, yeye atasikiliza wimbo, lakini kama umemlenga mtarajia wake lazima ajisikie vibaya, kwa sababu katoka kumvisha pete, wewe unatoa wimbo, unazungumza vitu ambavyo yeye hajapendezewa, si vyema. Tengenezeni udugu na urafiki, kwa sababu mahusiano yasiwagombanishe. Wewe ni mdogo, Dulla bado mdogo, kuna mengi hauyajui. Mwache kaka yako akufundishe dunia. Kaa na Manara, muulize nini akuelekeze, mwishi kifamilia. Msigombane kwa sababu ya mwanamke. Mimi sigombani kwenye maisha yangu kwa sababu ya mwanamke kwenye maisha yangu, na ukinifanyia baya kuhusu mwanamke, bali nakurudia tu. Yaani kama ulikusudia ubaya kuhusu mimi, ubaya unakurudia mwenyewe. Sasa mimi sijakusudia ubaya kwako wewe. Ya nini?
Unatamani kukutana na Dulla Makabila uzungumze chochote naye?
Ni mdogo wangu, sababu ndo nimefika da, nitamtafuta naye, nitamwambia jinsi ya kuishi, kwa sababu Dulla ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana fan base kubwa kwenye Singeli, ni msanii ambaye anafanya vyema. Sasa mimi nadhani ni muda wa yeye kutengeneza heshima yake kwenye Singeli, si muda wa majungu kutupia huku kutupia huku, hapana. Dulla ni msanii mzuri sana. Yaani umeona mimi hapa, mimi ni msanii mzuri, naimba sana nini na nini, lakini kuna makundi yanatengenezwaga kwa sababu wewe uonekane si lolote si chochote. Lakini Mungu anakusaidia kwenye upande wa pili, kuna vitu unavifanya ambavyo hata wao hawajawahi kuvifanya. Kwa Dulla atulie, afanye muziki wake sababu anajua. Amwache Zaylissa na Manara waendelee kwenye maisha yao na awaombee dua akiwa na swali kama mtoto wa Kiislamu kwenye sala yake ya mafanikio, awaombee na wao mafanikio mema. Usilete chuki kwa mtu ambaye mlikwaruzana tu kidogo kwa sababu ya mahusiano. Mimi unaona, mimi naweza ka comment kwa Uwoya, Uwoya hata asinijibu, sio sherehe, lakini si comment ili anijibu, na comment kwa sababu na mapenzi naye, yani ile hawezi kunitoka sababu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali.
Kwani wewe na Irene Uwoya nani alimwacha mwenzake?
Mimi niliachwa.
Uliachwa pale.
Niliachwa.
Mwambo kaachwa.
Niliachwa. Lakini namheshimu. Sina ugomvi naye. Kwa hiyo watu wanauliza, mbona wewe unajipendekeza mara sijui unampost aje kukuposti, una comment aje kukujibu. Mimi sitaki anijibu wala sitaki mimi aniposti. Kuna watu wamemzunguka, atawaambia nini?
Umempost kama mara mbili.
Nitamposti hata mara 1000, lakini kuna watu wamemzunguka yeye, hawezi kuniposti mimi. Kwa watu waliomzunguka atawaambia nini? Yaani kuna watu ambao zamani walikuwa hawamkubali Uwoya, wanamponda Uwoya, leo ndo marafiki zake. Wale masnitch wote waliokuwa masnitch kwa Uwoya leo ndo marafiki zake yeye. Sasa wale hawawezi kutamani kumsikia H Baba kapostiwa na Uwoya kwa sababu wamemzunguka, hawajisikii vizuri. Lakini nataka niwaambie kitu, msituchonganishe sisi, tulikuwa kwenye mahusiano, alishapita. Yule ni ex wangu, nitamheshimu. Akijisikia kuniposti mwacheni aniposti. Mbona mimi namposti kila siku? Msiumizwe na ambayo yasiyowaumiza. Kwani mimi niliwaumiza nyinyi? Au hivyo niacha mimi sasa nilikunywa sumu? Mimi namheshimu Uwoya na nitaendelea kumheshimu kwa sababu ni mtu ambaye alipita kwenye mikono yangu. Na nitamheshimu daima. Kwa hiyo mimi natamani asiniposti hivyo hivyo. Akijisikia sawa, lakini asiniposti hivyo hivyo ili asigombane na marafiki zake wa karibu. Ila mimi maamuzi yangu ni kichwa changu. Mimi nitamposti kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali. Siwezi kuona eti ni birthday ya Krish ni post. Krish ni mtoto, ni malaika wa Mungu. Anakosa gani? Aligombana na mimi? Kwa nini nisimposti Krish? Mimi si mzazi na mimi na watoto. Sasa na Krish naye si mtoto wangu. Mimi si ni mzazi. Kama nampenda Tanzanite na mposti Tanzanite, lakini kabla kumpata Tanzanite nilikuwa na Uwoya. Sasa leo mama yake na Uwoya ana birthday, mimi sasa nisiposti. Uwoya ana shughuli, mimi nisiposti kisa nini? Nitamsupport Uwoya, hata movie yake nilisupport, yani mimi nitamsupport tu. Kwa hiyo usiumie, ndio maana nikasema Dulla asiumie. Yeye tena vitu vya Zaylissa angeposti paka shughuli yao ile akaweka na kila kitu, akampongeza Manara, hongera umepata mke mwema, vizuri kabisa.
Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTVTANZANIA. Hii ni ya ujanja wewe.